Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Kwa majina naitwa Mzee wa Rupo. Angalia Sanga TV, endelea kusubscribe ndani ya Sanga TV. Mimi naangalia Sanga TV, endelea kunicheki mimi nikiwa ndani ya Sanga.
Majukumu ya Chama, kama sio majukumu ya Chama, basi watahakikisha kabisa kwamba Ntiba anaweza kavaa viatu vya Chama, yule mwingine ambaye ataingia anaweza akacheza nafasi ya Ntiba.
Swala la uwanja ku Simba Sports Club wamezoea kutumia uwanja wa Benjamin Mkapa na wanapata matokeo mazuri kweli kweli, lakini leo wanakwenda kutumia uwanja wa Mkwakwani ambapo Simba kwa msimu ambao umepita tumeona wakiwa si wazoefu sana katika viwanja vya mikoani. Leo wapo pale Mkwakwani Tanga. Hili upande wa uwanja haliwezi kuwazuia Simba Sports Club kukosa matokeo, lakini Singida wao wanaweza wakapata matokeo kwa sababu wamezoea kukaa katika wanatumia uwanja wao, viwanja vyao vya mikoa na ule uwanja wao bado nao upo mkoani. Hili swala la uwanja kama mchambuzi unaliongelea kwa sura ipi?
Okay. Kiukweli hiyo ni changamoto kubwa sana, lakini naamini sheria namba 1 katika sheria 17 za mpira unaambiwa timu inabidi ifanye mazoezi kwenye uwanja ambao wanachezea mechi. Kama sio uwanja ambao wanachezea mechi, basi wakafanya mazoezi kwenye uwanja ambao pitch yake inalingana na pitch ambayo inaenda kuchezwa katika mechi. Kwa hiyo ndani ya Simba falsafa Robertinho kweli ni ngumu. Falsafa Robertinho na falsafa Simba kwa ujumla ni watu wa kuweka mpira chini, lakini kutokana na mazingira ya uwanja, kutokana na hali ambayo anaenda kukutana nayo ndani ya uwanja, basi mwalimu Robertinho naamini atakopo amefanya mazoezi na wachezaji wake jinsi gani ya kuutumia ule uwanja, jinsi gani ya kucheza kutokana na ule uwanja, kwa sababu timu kama timu, kiwanja chochote ambacho kimepitishwa na FIFA na CAF au na wahusika wa ligi ya Tanzania TFF, basi moja kwa moja huwezi kukataa kwenda kucheza katika uwanja huo. Kiujumla utafanya mazoezi kulingana na eneo ambalo unaenda kucheza. Naamini Robertinho, naamini kocha wa viungo, naamini kamati nzima ya benchi la ufundi la Simba wameenda kujifunza na wameenda kujifua kujua jinsi gani watautumia uwanja wa Mkwakwani. Kweli kwa Simba ni changamoto kwa aina ya mpira unaocheza, lakini naamini kabisa ndani ya uwanja wa mazoezi watakuwa wamelifanyia hilo kazi, na naamini itaenda kuwa mechi nzuri. Kutakuwa kuna changamoto ndogo ndogo, lakini mechi itakuwa nzuri na Simba watacheza kutokana na mazingira ya uwanja wanavyohitaji.
Twende hapa tukaangalie swala la uzoefu wa baadhi ya wachezaji wanapokuwa karibu katika vilabu vigeni. Tumeona kuna mchezaji ambaye Che Fondoh anaweza akaanza moja kwa moja katika kikosi, ukamwona Che Malone anaweza akaanza moja kwa moja katika kikosi. Wachezaji wengi wanapokuwa katika timu ngeni wanakuwa wanakosa sana confidence na kujiamini na kufanya wanakosa matokeo. Hili nalo limekaa kwa sura ipi?
Yes, hiyo ipo kwa sababu ukiangalia hawa wachezaji wapya ambao wanaweza kwenda kuanza ndani ya Simba ni wachezaji ambao wanakutana na mechi ya kwanza kabisa ambao ni nusu fainali kuelekea katika kombe la Ngao ya Jamii. Kwa hiyo mechi yoyote kubwa kwa mchezaji yoyote inakuwa ina pressure, kwa sababu unahitaji uaminishe mashabiki kwamba wewe unaweza, unahitaji ufanye kitu ambacho kitakujengea wewe mwenyewe confidence kuendelea kudumu katika namba yako. Simba ni timu kubwa, Simba ni timu ambayo inahitaji vikombe, Simba ni timu ambayo ina mashabiki wenye pressure. Kwa hiyo natamani sana mwalimu wa saikolojia, naamini Simba atakuwa na watu wa saikolojia, kukaa na wachezaji kuzungumza nao kwamba hizi ni mechi kama ni mechi nyingine. Kikubwa ni mchezaji kujitoa kwa 100% ya kiwango ulichokuwa nacho. Vitu ambavyo unavifanya katika uwanja wa mazoezi kwa Robertinho, basi hivyo vitu inabidi uvifanye ukiwa ndani ya uwanja kwenye mechi. Kwa hiyo hiyo ni changamoto ambayo sio tu wachezaji wapya ambao wamesajiliwa Simba, ni wachezaji wengi duniani. Mchezaji anapokuwa mpya, anapokutana na mechi ya kwanza ambayo ni kubwa, pressure inakuwa kubwa. Kwa hiyo hilo ni jukumu la mwalimu wa psychology kumtengeneza mchezaji, na ni jukumu la mchezaji mwenyewe kujiona, yes, kujitengeneza saikolojia kwamba naenda kupambana, hii ni mechi kama mechi nyingine, na kama umesajiliwa na Simba au umesajiliwa na timu yote kubwa, meaning yake wewe unaweza. Kwa hiyo kile ambacho kimekufanya watu wakusajili, basi inabidi ukikionyesha katika mechi husika, na mechi ambazo zinakupa credit ni mechi hizi kubwa. Mechi kubwa zinaonwa na watu wengi, zinafuatiliwa na watu wengi, kwa hiyo ndio mechi ambayo inampa mchezaji yeyote duniani credit.
Twende tukaangalie katika swala lingine, ili swala la golikipa. Simba wanakuwa na Ali Salim, amekuwa ana errors nyingi sana, na ukizingatia wana magolikipa watatu, Hussein Abeli pamoja na Feruzi na Ali Salim. Kwa wewe kama mchambuzi wa masuala ya soka, errors zake zile kama zitatokea siku ya leo zinaweza zikaleta madhara gani katika mchezo wa leo?
Okay, kiujumla naamini Ali Salim ni golikipa ambaye bado anaendelea kukua. Tumeona amedumu ndani ya Simba kwa muda mrefu, ni msimu wake kama sio wanne watano, bado anaendelea kujifunza kwa sababu kwamba Ally Salim ni mchezaji ambaye anahitaji muda. Ally Salim msimu uliopita tumeona Aishi Manula aliumia, tumeona Beno Kakolanya aliingia misunderstanding na viongozi wake, mechi nyingi za umuhimu akapewa Ally Salim. Kuna baadhi ya mechi aliperform vizuri, ila kitu kibaya zaidi kwa Ally Salim alifanya vibaya au alifanya errors kwenye mechi kubwa ambazo zinafuatiliwa. Tazama katika mechi ya ngao ya FA Azam Federation against Azam alifanya errors ndogo zilizosababisha kuadhibiwa. Tazama mechi na Wydad ugenini, alishindwa kujiweka vizuri golini, likafungwa goli jepesi, Wydad wakaja kumuondoa Simba kwa mkwaju wa penalti. Lakini mi bado naamini kwa Ally Salim ni golikipa ambaye anahitaji sana kupewa confidence. Alichokikosa Ally Salim ni confidence na utulivu, lakini when it comes kwenye swala la performance na utulivu Ally Salim anao. Kwa hiyo kadi za siku ambavyo wanazidi kupewa nafasi, naamini Ally Salim anaweza kuja kuwa tegemezi ndani ya Simba. Uzuri kwa sasa hivi wamempa changamoto. Simba imemuongeza Feruzi, Simba imemuongeza Hussein Habeli. Kwa hiyo hawa watu ambao wako benchi Ally Salim watakuwa wanampa maswali mengi sana. Kwa hiyo inapofikia hatua Ally Salim akipewa gloves za Simba, akikaa katika milingoti mitatu katika mechi ya Simba, basi moja kwa moja atakuwa anajua kabisa a single mistake ambayo nitakuwa naifanya katika mechi, basi itakuja kuniweka benchi, itampa nafasi Feruzi au Hussein Abeli kuvaa gloves na kukaa golini. Kwa hiyo kwa mantiki hiyo naamini kabisa ataenda kudumisha kiwango chake, ataenda kuongeza ubora wake, ataenda kuwafanyia kazi mapungufu ambayo ameonyesha msimu uliopita. Mimi bado naamini Ally Salim ni golikipa mzuri, ndio maana hadi huu msimu ni wanne watano Simba hataki kumwachia.
Twende tutoke hapo sasa kwa golikipa, twende kwenye upande wa mabeki namba 4 na namba 5. Ukiangalia mchezo wa mwisho ambao wamecheza, kulikuwa kuna makosa ambao wanayafanya, kulikuwa kuna lack of communication, kukosekana kwa mawasiliano kati ya namba 4 na namba 5, ambapo kama wangefanya vizuri wale wapinzani wao Dynamo wangeweza kupata goli. Vipi kwenye swala hilo, kwa sababu Inonga ni mzoefu lakini mwenzake bado ni mgeni, kunaweza kukawa kuna sababu yoyote ya kufanya Simba akapoteza matokeo siku ya leo?
Hicho kitu kipo, hata mimi likiona katika mechi ya Simba Day dhidi ya Power Dynamo, tumeona Simba wakiruhusu sana Power Dynamo kuingia kirahisi katika 18 yao. Ni kukosa tu umakini wa washambuliaji wao, lakini la si hivyo angekuwa makini ile mechi ingeweza kuisha 2-1 au 2-2. Lakini naamini ndio mechi ya kwanza, ni mechi ya kirafiki. Kadi siku ambavyo zinazidi kwenda, naamini ubora wao au chemistry yao inaweza ikaja kuiva, kwa sababu wote hatuna shida na ubora ambao wanao Inonga, wote hatuna shida na ubora ya back four ya Simba. Ubora wa back four ya Simba imekuwa ni bora zaidi. Kwa hiyo kwa ongezeko la Che Malone, ambaye Che Malone hajasajiliwa Simba kupitia clip za YouTube, amesajiliwa Simba kwa sababu ya ubora wake ambao umeonekana. Amecheza Coton Sport, amekuwa MVP katika ligi ya Kameruni. Kwa hiyo hicho kitu kinakuja kumuongezea umuhimu ndani ya Simba. Naamini Che Malone ni beki mzuri kadi siku zinavyozidi kwenda, Robertinho akiwatumia vizuri, akiwatengenezea urafiki mzuri, akiwatengenezea kujiamini, naamini kabisa zile mistake hazitokuja kujirudia tena, kwa sababu mistake kama zile wamezifanya against Power Dynamo, mistake zile unakuja kuzifanya na Wydad, unakuja kuzifanya na National Rally, ina maana ni msiba ambao utatokea katika uwanja wa Taifa.
Tuangalie kiujumla kwamba katika gemu hizo mbili unaona kwamba ni nani anaweza akawa na asilimia nyingi za kuwini mchezo wa leo na kwenda kucheza fainali dhidi ya Da Young Africa.
Kiuhalisia, tokea ligi imeanza msimu ndo ligi inafunguliwa wiki inayokuja, tokea ligi imeisha hakuna timu yoyote kati ya Singida na Simba ambao wamecheza mechi yote ya mashindano. Wote walicheza mechi za kirafiki. Singida alicheza na AS Vita, alimfunga goli 2. Simba alicheza na Power Dynamo, alimfunga goli 2. Kiuhalisia hizo zote ni mechi za kirafiki, hakuna ambaye alipata mechi yote ya mashindano, lakini hawa watu wote wawili wanaamuliwa na pre-season. Nani alijiandaa vizuri ndani ya pre-season? Tumeona pre-season ya Singida United alikuwa na mechi nyingi za kirafiki. Tumeona pre-season ya Simba akiwa Uturuki alikuwa na mechi nyingi za kirafiki. Kwa hiyo ubora na umuhimu walioufanya katika pre-season ndio utaleta manufaa katika mechi ya leo. Kingine kabisa ni sajili zilizofanyika. Singida Big Stars amesajili, tumeona Simba amesajili. Singida Big Stars tumeona ujio wa sura mpya Beno Kakolanya, tumeona Thomas Ulimwengu, tumeona Yaya Mbegu, tumeona Bibu Kiombo. Kwa upande wa Simba tumeona mastaa waliokuja wakina Miquissone, wakina Fabrice Luamba Ngoma. Kwa hiyo kutokana na maandalizi ya pre-season, kutokana na sajili zilizofanyika, kutokana na mbinu za Wote mbalimbali. Naamini kabisa hii itaenda kwa mechi bora, ni mechi ambayo itaamuliwa zaidi na maandalizi ya timu zote mbili. Mtu ambaye alifanya maandalizi mazuri pre-season, mtu ambaye amesajili vizuri ndio anaenda kuibuka na ushindi katika mechi hii ya leo.
Asante sana mchambuzi, tumefika katika eneo hili na hapa ni mwisho wa kipindi chetu. Usiache kusubscribe Sanga TV pamoja na Dollars TV. Endelea kukaa nasi mpaka wakati ujao.